Mapema wiki hii tulipokea taarifa ya kwamba kuna familia moja ambayo ilikuwa ikiishi huko Vikumburu, kata ya Vikumburu, tarafa ya Chole, wilayani Kisarawe, na ni kilomita zaidi ya 120 kutoka Dar es Salaam. Na familia hii imefanyaje? Familia hii bwana ilikuwa ikiishi kijijini huko kwa miaka ya mwaka 1970, na baada ya kuhama eneo hilo walihamia Dar es Salaam. Na katika kuhama huko, mzee wa familia hiyo ambao alikuwa akiishi huko vijijini alikuwa ni tajiri mkubwa sana, na alikuwa ameweza kufanya biashara mbalimbali zikiwepo maduka, nguo, na alikuwa pia na mashine za kushona nguo na vitu mbalimbali alikuwa akivifanya. Lakini kabla jama kule aliweza kuhifadhi pesa, mtungi wa pesa aliuchimbia chini baada ya kutokea mgogoro kati yake na mtoto wake. Ishu hiyo aliifanya mwaka 1970 kushuka chini kwenye mwaka 1968 69 kwa mujibu wa taarifa ya kikongwe ama bibi ama mke wa marehemu huyo mzee ambaye mpaka sasa hivi yuko hai na miaka zaidi ya 80 na kitu, anakimbilia 90. Basi siku hiyo wakatualika na sisi tuweze kuelekea kijijini huko kwenda kusaka mtungi wa pesa ambao ulikuwa na pesa nyingi pamoja na dhahabu.
Unaona hapa mbele yangu naye bibi yangu hapa ambaye mume wake ndo aliweza kuhifadhi huu mtungi. Lakini maeneo haya waliweza kuishi mwaka 1970, waliweza kuishi maeneo haya na kuna mengi maisha yao waliishi hapa, lakini walihamia Dar es Salaam hiyo mwaka 1970. Lakini wakati wana mama kabla ya kuhama kuna process ilitokea pale na matukio yalitokea, lakini hapa walihifadhi mtungi ambao ulikuwa una pesa nyingi, lakini pia una madhahabu ndani yake, una vitu vingi vya thamani sana. Lakini leo bibi akasema anarudi huku kuja kuangalia maeneo yake, lakini pia kuangalia hivyo vitu ambavyo vile kwa miaka hiyo ya nyuma sana. Mama, shikamoo bibi yangu.
Marahaba.
Za siku nyingi kidogo.
Nzuri.
Okay, labda kidogo tu nataka uniambie, haya maeneo ndo unasema kwamba wewe uliishi miaka 70.
Maeneo haya ndio nilioishi miaka 70 hiyo.
Okay.
Hapa na mume wangu. Tulikuwa tunalima, tunaishi. Mwenzangu akachukua mtungi wa fedha akauficha hapa.
Aliuchimbia chini.
Aliuchimbia chini.
Kisa kilikuwa nini?
Aliuchimbia chini mwanawe mmoja huyo. Alikuwa anaiba pesa na kwenda kupeleka kwa watu. Akwenda akisikia kuna ngoma sehemu, anaiba pesa ile, anakwenda kutuza, kuwatuza watu anacheza ngoma. Sasa yule bwana kurudi jioni akaona, hii pesa ndio inapotea kwa mpango huu, ngoja niichukue nikaifiche. Akaichukua kivyake kivyake, mimi tena hakuniambia, akaichimbia.
Huu mtungi ulihifadhiwa, unasema ulikuwa na pesa. Ni pesa nyingi ama ilikuwa
Na pesa Ulikuwa na pesa nyingi sana Na vitu vya thamani vimo humo kwenye mtungi.
nyingi sana na vitu vya thamani. Okay. Na lengo za kuhifadhi mtungi huu chini ilikuwa ni hasira
Za pesa zile kuchukua.
za pesa zile kuchukuliwa na yule kijana na kwenda kuzitumia kwenye ngoma kuonyesha ufahari. Ulinieleza kwamba siku ya tukio kuna watu uliwaona wanasherekea kwamba wanashangilia kwamba ufahari ambao ameonyesha mtoto wenu.
Ndio. Ameonyesha ufahari, alikuwa anachukua pesa ndani, anapeleka kwa watu kuwatuza kule ngomani. Sasa yule mwenzangu akaona, la, ngoja nichukue pesa hii mimi nifiche sehemu. Ndo akaichukua akaamua akachimbie chini.
Okay.
Lakini fedha nyingi, alafu ina vitu vingi vizuri tu vya mali. Sasa enda siku ya siku tena tuko kule Dar es Salaam, ndo anasema unajua yule dunia imefanya vibaya. Mimi nimetoa kitu changu mule nimechimbia nje.
Yaani ule mtungi wa pesa.
Ehe, ndo tushakuwa mjini tena. Ananiambia mimi nimetoa kitu changu mule ndani, nimechimbia nyuma ya nyumba kule. Ndo nilikochimbia. Kwa ajili ya yule mwanangu akili hamna. Nikamwambia, la, mbona mimi hukuniambia? Tuwe wote pamoja nielewe. Akasema wewe saa nyingine mwanao yule unavyompenda utamuonyesha.
Ndio ikawa hivyo. Okay.
Mwanao yule umempenda utamuonyesha.
Okay.
Ndio nimekataa kukwambia.
Na siku zote ulikuwa unambembeleza kuonyesha?
Nilikuwa ninamwambia. Akasema wewe nikisema tupande gari hapa nikakuonyeshe, utakwenda kumuonyesha mwanao yule.
Unadhani kwa nini alikuwa na hasira za kiasi hicho, pesa nyingi akaamua kuzipoteza?
Pesa nyingi.
Kwa nini alikuwa na hasira kiasi?
Na yeye alizozichota nyingi alizowapa watu.
Na umesema wakati huo mzee alikuwa na kiwanda, alikuwa na hoteli ama?
Alikuwa na hoteli na vyalani vyake viwili gengeni pale, kwa kaja mwenyewe pale anashona vyalani vyake viwili.
Kwanza ilikuwa na duka kule juu nyumbani. Alafu kaacha duka lile akawa hapa na vyalani vyake, akaweka wafanyakazi pale wanapika hotelini, wanapika chakula, chai pale, na yeye mwenyewe anashona.
Okay.
Jioni anarudi hapa nyumbani.
Okay. Okay. So miaka yote mkaanza maisha mapya mkiwa Dar es Salaam, mkajenga kule.
Kule tukajenga.
Tunaona umekuja na mama kwa ajili ya kuangalia sehemu ambayo mmehifadhi ama mtungi ulihifadhiwa kwa mujibu wa taarifa za babako marehemu, lakini pia mama alizokuambia. Ndio tumekuja huku, si ndio hivyo? Unaitwa nani wewe kwanza?
Mimi naitwa James kwa sasa hivi, lakini kwa zamani nilikuwa naitwa James nani Rashidi Abdalla Amani Filisi.
Okay.
Ambapo mama yangu mpaka anatoka na huku anakuja Dar es Salaam alikuwa amebeba ujauzito wa kwangu mimi. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam. Lakini mpaka baba yangu anafariki mwaka 95 amefarikia huku huku Vikumburu na tumemzika huku huku Vikumburu. Katika moja ya eneo lake, badala hili kuna lingine liko mbele. Kwa hiyo bi mkubwa sasa mwelekeo wake anasema kwamba twendeni kufata yale maeneo nikakuelekezeni maeneo yenu niliokuwa naishi na baba yenu. Kumbukumbu yake ni huo muyombo, ambapo muyombo sasa hivi umekatwa, ndio ulikokuwa chini ya huo mtungi wa pesa ulikofichwa.
Ah, kwa chini ya mtungi ambao chini ya huo mti muyombo walikuwa kuna huo mtungi wa pesa.
Yeah.
Ambao pesa ndani kunasema kuna pesa na kuna dhahabu kuna
ndio vilikopo humo, ndio alivitoa kwenda kuvificha humo kwa sababu ya huyu kaka ambapo sasa hivi ndio ameparalyze kwa Manzese, kwamba alikopo katika mazingira ya kutumia kutapanya mali. Kwa hiyo mama ametuleta huku kuja kutuonyesha maeneo. Na maeneo direction yake moja kwa moja anasema kwamba kwanza ni mwembe, walikopo wakitoka ndani wanakuja chini ya mwembe kuja kupumzika, kama ni kula kufanyeje chini ya mwembe. Na mwembe mwenyewe unaonekana ndio huu hapa.
Okay.
Na nyumba anadai kwamba ilikuwapo maeneo haya hapa ambapo ndio sasa hivi ndio kama unavyoona poli hilo watu wamelima miogo tu hapo. Sasa na muyombo ulikuwapo anadai kwamba yuko nyuma ya nyumba. Sasa na muyombo wenyewe unajua kipindi watu washakatakata mikao. Ndo sasa kumbukumbu itakuwa imepotea hivyo. Sijui kama
toka mwaka 1970.
Toka mwaka 1970 mimi mama anaondoka huko kuja Dar es Salaam akiwa na mimba yangu mimi. Ambapo mpaka sasa hivi ninavyoongea mimi nina umri mkubwa.
Miaka 51.
Miaka 51 nakamilisha iko nyuma yangu.
Mpaka ripota wetu anaondoka eneo la tukio, familia hiyo bado ilikuwa ikihangaika huku na kule kujaribu kutafuta ramani ama alama ambayo iliwekwa kwa ajili ya mtungi huo wa pesa, na hata wakizipata walisema watabidi wafanye tambiko kubwa ili kuhakikisha pesa hizo haziwezi kuwadhuru ama kuwaletea madhara ama kuitawanya familia hiyo kutokana na kinyongo cha mzee wao.